Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika TV 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Hizi ndizo habari zetu awamu hii. Naam, kutokana na kisa cha mtoto aliyepatikana akiwa ameng'olewa macho yake mawili, sasa ni kwamba maafisa wa DCI wamemkamata mtu mmoja mwenye umri wa miaka 22 ama 26 ambaye anahusika na kisa hicho cha kuweza kumng'oa mtoto wa miaka 3 ambaye alitoweka na kupatikana ameng'olewa macho kule Kisii. Kwa mujibu wa polisi ni kwamba jamaa huyo ndiye mshukiwa mkuu katika kisa hicho kilichowaacha ama kilichomwacha mtoto huyo Junior Sakini bila macho. Maina Achoki anazuiliwa katika seli ya mahakama ya Kisii akisubiri kufunguliwa mashtaka ya mauaji. Mamake mtoto huyo Maureen Nyaboke pia anazuiliwa na polisi akisubiri kushtakiwa kwa kutekeleza kitendo hicho ama kwa kumtelekeza mtoto huyo. Kisa hicho kilitokea katika kijiji cha Ikuruma kule Kisii. Sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na huyu bwana mmoja ambaye amehusika kwenye ama ambaye aliweza kuhusika kwenye tendo hili la kuweza kumng'oa mtoto mwenye umri wa miaka 3 macho. Huu ni unyama mkubwa sana. Aliweza kumng'oa mtoto huyo macho yake yote mawili, mtoto ambaye aliweza kupatikana akiwa ameng'olewa macho katika kijiji cha Ikuruma kule kaunti ya Kisii. Naam, niachie comment kwako pale chini, na unafikiria yule mshukiwa anafaa afanyiwe kitendo kipi, ama kwa maoni yako ni yapi, na je, swala hili unalichukulia vipi? Naam, nirushie comment kwako pale chini, na vile kama hujasubscribe make sure una subscribe. Lakini taarifa ambayo tumepata kwa sasa ni kwamba maafisa wa DCI wamemkamata mtu huyo ambaye anadaiwa kuwa mshukiwa mkuu kwenye mauaji ama ambaye alihusika kwenye kitendo cha kuweza kumng'oa mtoto mwenye umri wa miaka ama kumng'oa macho mtoto mwenye umri wa miaka 3, na ni bwana ambaye ako na umri wa miaka 26. Naam, nirushie comment kwako pale chini, na vile vile kama hujasubscribe make sure una subscribe, na vile vile kama hujashare tafadhali naomba uweze kushare ndani ya Bambika TV 254.